Habari ndugu wapenzi wa Bienve TV, kwa majina naitwa Shaka Zulu, mimi na Mbuyaga. Kama kawaida niite Zulu Boy. Kama kawaida nyuma ya kamera yupo Isaac Kabaisa, na huu ndio ule muda wetu wa kipindi cha Home Vibe ambapo nimekuja kufanya na wanafunzi hawa mnaoona hapa nyuma yangu. Kwa hiyo nawakaribisha sana katika kipindi chetu cha Home Vibe. Asante. Katika Home Vibe kila siku waga tuna update ili uweze kupata maswali na majibu. Kwa hiyo katika kipindi chetu cha Home Vibe waga tunauliza maswali kama kawaida, na mtu ambaye anapatia swali waga tunamwachia kifurushi. Kwa hiyo nadhani kwamba maswali yangu ambayo nimeandaa kwa siku ya leo sitorudi labda na kifurushi ambacho nimekiandaa kwa siku ya leo, nahisi kwamba watapatia. Kwa hiyo moja kwa moja tunaenda na muda wa kipindi chetu kwa maswali. Habari zenu?
Salama.
Mko vizuri? Na ushasikia hiki ni kile kipindi cha Home Vibe. Kama kawaida waga tunauliza maswali, mtu akipatia tumwacha kifurushi, ukishindwa basi tunachukua watu wengine. Lakini kwa swali ambalo nataka nianze nalo, nahitaji watu wawili kwanza. Wawili aje hapa ambao wako ready. Ni kwamba utakuwa makini kusikiliza swali na ili ujibu sahihi, si ndio? Haya, swali langu ni hili hapa, si ndio? Katika tembea tembea nikiwa na mbwa huku nikiwa nakula karanga na nikiwa nimeshika mkoba, nikimaliza maganda naweka kwenye mkoba. Katika tembea tembea nikamaliza karanga, ule mkoba nikautupa, na yule mbwa kabisa akafuata ule mkoba, baadaye akaja na meno ya tembo. Swali langu ndo hili, je, haya meno ya tembo yatakuwa ya kwangu mimi ama yatakuwa ni ya mbwa?
Atakuwa ni ya mbwa hayo.
Na wewe?
Atakuwa ni mbwa.
Asante sana. Ina maana swali langu ni watu wawili, siwezi nikazidisha watu wawili. Ina maana hakuna mtu hata mmoja ambaye amepotea swali langu. Meno wamesema yatakuwa ni ya mbwa, lakini hawajapatia swali. Watu wawili. Sawa. Swali langu limechukua watu wawili, ina maana nabadilisha swali jingine. Ili limeisha, si ndio? Kwa hiyo mkishindwa swali moja na mia upande mwingine. Nahitaji wengine wawili hapa niulize swali.
Sijali mzee baba. Kama dogo wanaferi. Dogo mnakuja mnasema takuwa mbwa na wakati
Swali la pili, swali langu la pili. Linahitaji uelewa kidogo, si ndio? Nahitaji mniambie mtawala wa nchi ya Australia anaitwa nani? Mtawala wa nchi ya Australia.
Mtawala wa nchi ya Australia.
Hapo umetuletea habari za jiografia yani hapo. Hiyo mbali sana shoka.
Hajui.
Kwa hiyo inabidi mtu awe amesoma kwanza.
Nimeuliza maswali ya sababu ninajua ninyi ni wanafunzi.
Hamna mwanafunzi hapa.
Japokuwa hamna hapa, hamna mwanafunzi.
Hamna wanafunzi.
Tafuta swali la wazee wanafunzi hawa.
Kwa hiyo hata hakuna mtu akujibu hili swali. Australia. Australia, yeah.
Mpishe bwana.
Wa Australia anaitwa nani?
Elizabeth.
Jamani, makofi mengi amepatia. Ina maana anayetawala nchi ya Australia anaitwa Queen Elizabeth, ambaye mnajua anatawala Uingereza anaitwa Queen Elizabeth.
Nipe kifurushi.
Kwa hiyo ina maana nimepata mshindi wangu wa kwanza, lakini hapa sitasubiri muda wa kipindi ukiisha, baadaye tunaonana, si ndio? Kaa karibu sana.
Imeisha hiyo.
Hilo ni swali la pili limepata mshindi.
Hiyo imeisha hiyo mwana.
Okay, nahitaji watu wengine watatu hapa. Swali la mwisho. Swali la mwisho. Wanafunzi, nahitaji wanafunzi watatu.
Fika.
Haya.
Vipi
Haya. Tulieni kidogo. Swali langu la tatu nimechagua wanafunzi kwa sababu linahitaji elimu kidogo, ni swala la jiografia, si ndio?
Naam.
Nahisi kwamba mnasoma jiografia karibia ulimwengu mzima, si ndio? Nchi Marekani mnajua, si ndio?
Tunajua.
Nchi ya Marekani mnajua?
Tunajua.
Sawa. Katika nchi ya Marekani ile mnaitaga USA, kuna mikoa miwili ambayo inapatikana anga za Kanada lakini zinatawaliwa Marekani. Mnanielewa? Kuna mikoa miwili inatawaliwa, inakuwa inapatikana anga za Kanada lakini inatawaliwa nchini Marekani. Mikoa inaitwaje hiyo mikoa?
Hapo kweli.
Hapa tumeshashindwa kweli.
Watu wa jiografia. Watu wa jiografia.
Huyu anajua huyu jamaa.
Unajua? Ina Marekani, si ndio? Tunajua ina mikoa mingi, sawa? Lakini kuna mikoa miwili ya Marekani inapatikana anga za Kanada lakini inatawaliwa Marekani.
Masomo yetu
Hiyo mikoa ni ipi?
Ni New York na London.
Hapana, London ni Uingereza, si ndio?
London.
Wewe umesema miji mikuu ya hizo nchi.
Hapa uje hapa mimi najua.
Anayejua asogee hapa mbele.
I'm coming.
Yeah. Swali umeshalisikia?
Bado.
Ni kwamba nchi Marekani ina mikoa mingi, si ndio? Katika mikoa mingi ya Marekani kuna mikoa miwili inapatikana anga za Kanada lakini inatawaliwa Marekani. Ni mikoa gani?
New York.
Hapana.
New York Tanzania.
Oya, acha usenge.
Nahitaji watu wawili basi nifunge kipindi.
New York Tanzania.
Nahitaji watu wawili nifunge.
Swali imetushinda hilo.
Nahitaji watu wawili. Hakuna wawili wa kutetea kifurushi.
Hamna kweli, hiyo tulishashindwa.
Hakuna. Mmeshindwa.
Labda swali lingine hapo.
California. Si wanafunzi lakini.
Wanafunzi la Tunasoma jiografia ya nchi yetu.
Eh. Haya bana. Sawa, nahisi kwamba maswali ambayo nilikuwa nimeandaa kwa siku ya leo ndio haya matatu, na katika maswali matatu mshindi nimempata ni mmoja. Ni kwamba majibu ya maswali ambayo nimeshindwa ni haya hapa, si ndio? Nimesema kwamba nikiwa natembea na mbwa wangu, labda nikiwa nakula maganda ya karanga, si ndio? Maganda ya karanga nikaweka kwenye kimkoba, baadaye nikatupa. Yule mbwa akaenda kuchukua kuokota kile kifurushi, si ndio? Lakini akaja na meno ya tembo. Nimeuliza swali, je, haya meno ni ya kwangu ama ni ya mbwa? Waliojibu walijibu ni ya mbwa, lakini jibu ni meno ya tembo. Sawa. Na swali lingine ambalo limeshinda ni hili hapa. Katika nchi ya Marekani ina mikoa mingi sana zaidi, lakini kuna mikoa miwili ambayo inapatikana anga za Canada. Hiyo mikoa ni ipi? Kuna mkoa unaitwa Alaska pamoja mwingine unaitwa Hawaii. Hawaii ni mikoa miwili ambayo inapatikana anga za Canada lakini inatawalia Marekani.
Cyo nuba warize mu
Kwa hiyo huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha Home Vibe kiendeshwa nami Shaka Zulu Mina, ukipenda uniite Mbuyaga, na nyuma kamera yupo Isaac Kabaisa ndani ya BienveTV.
n'abarya bariringa ntaco batora.
Msisahau kushare, kusubscribe YouTube channel yetu ya BienveTV ili tuka-upload siku zote uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante sana.